Mama yuko sawa sawa, yani mama ana dhamira ya kuendesha nchi. Sasa sisi tunamwambia lenye manufaa alifanye kwa maslahi ya taifa hili na vizazi vijavyo. Watu wengi hawajui chokochoko ya viongozi wengi wa kisiasa, bandari ile wana maslahi nayo binafsi. Sasa mimi niwaambie Watanzania na wanasiasa, tuache kufanya siasa, tufanye kazi. Na mama anatakiwa afanye kazi. Lile jambo halina ubaya wa aina yoyote. Viongozi tu wa kisiasa wanataka kutumia hilo daraja.
Mimi nataka kuambia tu, kunajua kuna watu wengine wanakuwa sijui wamezaliwa juzi au majuzi, hata sielewi jinsi wanavyomlaumu huyu mama. Mimi bwana, sio hiyo bandari, mimi nataka kila kitu kibinafsishwe, wapewe watu wengine tu. Ukuduzi mkuduzie jua bwana, ukimkuduzia mvua utaloa. Ndio maana yake, na mkate mnene kiboko yake chai. Mimi bwana, nakusema ukweli bwana, mama bwana aendelee hivyo hivyo, na hapo alipokanyaga hapo ongeza kidogo.
Yule Profesa Mbawala ni msomi, anajua, anafahamu anachokifanya pale. Ni waziri wa ujenzi na uchukuzi. Ni waziri msomi, profesa. Na wabunge wengi wamewasikia wamesema lile lina manufaa, na kuna bunge wamefanya ziara kwenda kule Uarabuni kwenda kuangalia nchi zinavyoendeshwa. Sasa leo hatuamini hapa bunge wetu sisi. Tunaenda wapi kwa Tanzania sisi? Basi tu ni ubinafsi tulionao.
Kilichokuwa leo hakitokuwepo 2030, lazima kitabadilika. Sasa tuzungumzie hili, sio mkataba mbovu, tutavunja muungano, tutafanyaje? Hao wenye muungano wana jambo lao. Sasa kama wana jambo lao waseme, wasipitishie kwenye mkataba. Hili sio mama, kazi iendelee, kazi inaendelea na ameupiga wote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.